Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Promota wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Meja Seleman Semunyu kutoka kampuni ya Peak Time Media ameendelea kuchochea moto kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Meja Seleman Semunyu kwa nafasi tofauti katika mabondia hawa wawili ameonyesha picha ya Twaha Kassim Kiduku akizungumza naye, inaonekana ni mipango kuelekea mwaka 2026 kuhusiana na mapambano, lakini pia akawa ametoa klipu nyingine fupi ikimuonesha yuko na Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo akitoa mawili matatu kuhusiana na ombi lake kwa Seleman Semunyu. Seleman Semunyu baada ya kuweka hizo picha anaandika, anasema kuna baadhi ya watu wengi wameweza kujitokeza wakitaka kuona pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Semunyu amebidi awajibu kupitia klipu hizo ambazo ameziweka kwenye mtandao wa Instagram, na amesema kwamba huenda pambano litakuwepo mwaka 2026, lakini sharti ambalo amelitoa ni kwamba Twaha Kassim Kiduku pia apate pambano hapa katikati kabla ya kwenda kukutana na Hassan Mwakinyo mwaka 2026. Nikumbushe tu kwamba Hassan Mwakinyo alipata bahati ya kuweza kuandaliwa pambano na Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semunyu, pambano ambalo tulimshuhudia Hassan Mwakinyo mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 26 akipata bahati ya kucheza dhidi ya bondia Stanley Eribo kutoka pale nchini Nigeria, na pambano lile likawa limekamilika kwa matokeo ya knockout kwenye raundi ya pili, pambano ambalo lilipigwa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Sasa baada ya kushuhudia pambano lile, tukawa tumemwona Twaha Kassim Kiduku akitoa maoni kuhusiana na lile pambano, hasa matokeo ya Hassan Mwakinyo kwa kumdharau na kusema kwamba Hassan Mwakinyo hakucheza na bondia chuma, na akawa amefika mbali kusema kwamba Meja Seleman Semunyu amekuwa anamchagulia mapambano magumu sana Twaha Kassim Kiduku tofauti na mabondia ambao anampa Hassan Mwakinyo. Yes, sasa kabla tujaenda kuanza kuangalia huko chanzo na nini mambo alivyokuwa, ni kusomea ujumbe ambao ameuandika Meja Seleman Semunyu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unaonyesha kama anataka kuona liwepo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku 2026. Meja Semunyu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye clip ya kwanza ambayo yuko na Twaha Kassim Kiduku ameandika, anasema baada ya fight ya Hassan Mwakinyo tarehe 26 Desemba 2025 nimetafutwa sana ili nizungumzie mechi yake na Twaha Kassim Kiduku mwaka 2024. Sikuwa tayari kuona hiyo fight, lakini mwaka 2026 natamani kuiona fight ya Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, lakini kabla ya kuzungumzia fight itakayomkutanisha natamani kumuona kwanza Twaha Kassim Kiduku ulingoni kama tulivyomuona Hassan Mwakinyo. Wadau wa ngumi mnasemaje? Akawa ameweza kumtagi Azam pamoja na watu wengine wengine. Kwa hiyo akawa amejaribu kuandika huo mtego kuona kwamba nini wadau wanasema kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Akaona hiyo haitoshi, akarudi tena kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuachia video fupi akiwa na Twaha Kassim Kiduku, akaachia pia video akiwa na Hassan Mwakinyo. Akaandika anasema, bondia wa kwanza nimemposti kwa mwaka 2026, bondia Mtanzania aliyelipwa pesa nyingi 2025, na maombi ya wadau nimeyasikia, lakini nilitamani Twaha Kassim Kiduku acheze kwanza mechi kabla ya kuzungumzia mechi na Hassan Mwakinyo. Wadau na wadhamini, tupeni maoni yenu. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Meja Seleman Semunyu. Akamalizia kwa kusema Happy New Year wadau wangu wa nguvu, asanteni kwa mwaka 2025, tuombe 2026 tufanye makubwa zaidi. Yes, huu ndio ujumbe wa Meja Seleman Semunyu akiandika akiwa kwenye picha pamoja na Hassan Mwakinyo wakizungumza mipango miwili mitatu. Sasa jumbe zote hizi ambazo ameziandika Meja Seleman Semunyu, siku ya tarehe 31 alimposti Twaha Kassim Kiduku akiwa pamoja naye, akawa amesema kwamba wadau wanataka kuona pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kassim Kiduku, lakini akasema anatamani kuona 2026 kabla ya Twaha Kassim Kiduku hajakutana na Hassan Mwakinyo apate nafasi ya kucheza pambano lake ili tuweze kumshuhudia makali aliyokuwa nayo kwa sasa. Lakini mwaka huu 2026 tarehe 1 Januari ameweza kumposti bondia Hassan Mwakinyo na kusema kwamba nimemposti bondia wa kwanza na maoni ya wadau nimeyasikia. Mwaka 2026 tutafanya makubwa zaidi na tutashuhudia pambano la Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, lakini anataka kumwona Twaha Kassim Kiduku apate nafasi ya kucheza pambano na mtu mwingine kabla hajakuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Yes.
Meja Seleman Semunyu ni promota ambaye ameweza kuandaa mapambano mbalimbali katika taifa la Tanzania, na ni promota ambaye ameandaa mapambano mengi, tukimshuhudia Twaha Kassim Kiduku akiwa main card akicheza katika maeneo mbalimbali, lakini pia tumemshuhudia akimpeleka Zanzibar Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO Afrika. Kwa hiyo ni promota ambaye Hassan Mwakinyo kwa upande wake amejaribu kuzungumza maoni yake, anasema ni promota ambaye amenyoka sana na ni promota ambaye amemlipa pesa nyingi tofauti na promota wengine ambao huwa wanamfuata Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo kuhusiana na kupigana na Twaha Kassim Kiduku amezungumza mambo mengi sana, na wadau pia wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia Hassan Mwakinyo yuko tayari kucheza na Twaha Kassim Kiduku, lakini anasema kwamba pesa iwekwe mezani ya kutosha ili aweze kucheza na Twaha Kassim Kiduku kwa sababu hayuko tayari kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Lakini pia Twaha Kassim Kiduku naye kucheza na Hassan Mwakinyo amezungumza mara nyingi kwamba yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo hata iwe leo kesho. Hata kwenye maoni ya pambano la Hassan Mwakinyo ambalo alipata matokeo ya ushindi kwenye raundi ya pili dhidi ya Stanley Eribo, Twaha Kassim Kiduku amejitokeza na kusema kwamba amepigana na bondia ndizi na akafika mbali, akasema endapo Hassan Mwakinyo atakubali kusaini kucheza pambano na Twaha Kassim Kiduku yuko tayari kutuonesha surprise akitokea Morogoro kwa mguu mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo shauku ni kubwa ya kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, na kila mmoja anatamani kuona nini kitatokea ulingoni wakati hawa wawili watakapokutana, na watu wengi wanazidi kutolea upatu, huku wengine wakisema kwamba Twaha Kassim Kiduku huenda anaweza akapoteza mapema sana, na wengine wanasema kwamba Twaha Kassim Kiduku anaweza akamchapa Hassan Mwakinyo mapema sana. 2026 Meja Seleman Semunyu, promoter kutoka Peak Time Media, amejaribu kutoa wazo hilo. Anasema kwamba wadau tunasemaje, pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku liwepo mwaka 2026 au lisiwepo? Na kama litakuwepo, anatamani kumwona Twaha Kassim Kiduku akipata bahati ya kucheza pambano moja kabla ya kwenda kukutana na Hassan Mwakinyo. Hii pia ni ishara ya kwamba Meja Seleman Semunyu anataka kuandaa pambano lingine ambalo litakuwa mapema zaidi, tukimshuhudia Twaha Kassim Kiduku akipanda ulingoni na bondia ambaye nje ya Hassan Mwakinyo. Sasa baada ya pambano hilo tutamshuhudia pia Twaha Kassim Kiduku akizichapa na Hassan Mwakinyo kupitia Peak Time Media. Baada ya kukamilika pambano la Hassan Mwakinyo tarehe 26 Desemba 2025 dhidi ya Stanley Eribo, Hassan Mwakinyo baada ya kupata matokeo ya knockout kwa mujibu wa BoxRec anafikisha jumla ya mapambano 28 akiwa ameshinda 25, kupoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Kwa upande wa Twaha Kassim Kiduku, yeye ana jumla ya mapambano 37 akiwa ameshinda 26, amepoteza 10 na kutoa sare pambano moja. Yuko uzito wa super middle akiwa na nyota 2, anashika nafasi ya 148 kidunia kati ya mabondia 1794. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza Hassan Mwakinyo, na tunakumbuka yuko katika uzito wa kati, lakini matokeo yake bado hayajaingizwa pale BoxRec. Yakiingizwa matokeo yake dhidi ya Stanley Eribo, tutajua Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya ngapi na ana nyota ngapi, lakini kwa sasa dashboard ya Hassan Mwakinyo haionyeshi kama ni bondia mwenye hadhi ya nyota ngapi. Kwa hiyo Meja Seleman Semunyu ameendelea kuchochea kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Huenda 2026 hii akaandaa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Anauliza kwenye comment yake, anasema je, wadau mnasemaje? Anasema mwaka 2025 maombi ya wadau nimeyasikia, lakini natamani kumwona Twaha Kassim Kiduku acheze kwanza mechi kabla ya kuzungumzia mechi na Hassan Mwakinyo. Au mnasemaje wadau na wadhamini? Tupeni maoni. Kwa hiyo anataka maoni kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, lakini pia ametutakia muheri ya mwaka mpya. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.